Oyo, ule mwendo sasa mwanangu mwenyewe yani kama vile ngumi moja kwenye ngumi.
Si ndo ngumi hizo?
Ndio ngumi hizo, au sio?
Ah.
Kadabra tayari namuona hapa Hussein Juma Azenga kwenye stage hivi sasa. Uje hapa Hussein, uko wapi Hussein? Hussein mara kwanza.
Hoseni, popote ulipo, tunakuomba kwenye stage.
The professional, unamwita mtu anakuja, makofi mengi. DJ walete, walete, walete. Vyuma ndio hivi hapa. So guys, welcome to Tanzania. Stand up mbele, tutoe topu zetu, take off your shirts for face off. Toa hiyo topu ya juu tuone yaliyomo yamo, six pack au wasiwasi mubulambo. Sogeni mbele hapo. Please step on the front, face off. Let me handle this for you for now. Mgeukie mwenzako, turn to your guy. Face off, face off, face off. Look at each other. Get close to him. Don't be afraid. Msogelee, msogelee wa kwako huyo siku ya kesho anampampu pampu, anamcheka, anamwambia wewe nitakutuliza kesho, nitakufumua wewe, anaambia wewe bwana mfupi wewe utajua. Anaambia na wewe nitakufanya wewe mwembamba kama nini, utajuta. Anyway, haya, face off hapo tupate picha moja nzuri. Asante sana. After facing off, turn to the media for raising their hands, mikono juu. Promoter Anatoli, pambano hili lipo kesho jamani, tutaliona kama kawaida. Makofi mengi sana kwao, au sio bwana? Kabla hujaondoka, just a few words, just a few words. Njoo hapa, sogea hapa, usivae kwanza. Yes sir. This is how are you first?
I'm fine.
How many times have you ever been to Tanzania? Just get close here.
Now it's my first time to be here in Tanzania.
How do you see Tanzania? How do you feel until now before the fight?
Now Tanzania is fine. I like it.
And you like your opponent?
I like him.
Anasema anakupenda sana.
Ya, nami nampenda pia.
Says he loves you too. So tomorrow you're going to dance some blues.
Yeah, tomorrow is another day.
But you look a bit scared of him. Are you scared of this guy?
I'm a former champion. How I can be scared about him?
Anasema yeye hakuogopi, yeye ni championi na kesho anakupiga kama kitumbua.
Kazi anayo kesho, najua atachagua apande boti au apande ndege, sababu kichapo atakutana nacho kesho ni hatari. Atarudi kwao na maumivu.
He's saying he's going to eat you like a banana.
My name is Spartacus. I don't know if him is watching Spartacus movie.
Anasema unaikumbuka ile movie ya Spartacus ile anampiga mtu hivi go. Uliona wale waliokufa, anasema ndio nakupiga hivyo kesho.
Sasa hizo movie anazoleta aje anionyeshe kesho kwenye ulingo ili aje aseme vizuri wakati wa interview.
He's saying he's going to do you bad. But anyway, all the best to you guys. Let's see you tomorrow. Everything is everything. Show, show. Asante sana. Tuna move mbele zaidi, tunaenda baada ya Pavel strip, take off your t-shirt. Tuvue t-shirt kwa ajili ya face off tuone yaliyomo yamo. Umeona maneno hayo? Chanja katoa na yeye katoa. Anamfuata ni kama anamtaka hivi, anammaliza Chanja naye mwangalie usoni, anamwambia wewe mtoto mdogo. Hey, kampa kichwa. Hey, inakuwaje hii kesho? Asante sana Anatoli, tuinue mikono juu tuonyeshe kwamba pambano hili kesho lipo kama kawaida. Anasema yes, makofi mengi sana kwao, mikala mengi kutoka kwa Michael Aban. Michael Aban, how are you my brother?
Yeah, I'm Michael I'm from Ghana.
How are you?
I'm fine.
You look ready to go even right now. Is it true?
Yeah.
Yeye anasema hata sasa hivi anaweza kapigana. What do you have to tell your opponent on tomorrow? Do you know how he fights? Have you seen his fights?
Yeah, I've saw his fight, but I want to teach him boxing, how to fight boxing.
Anasema wewe mtoto mdogo, kesho anakufumua kwanza ngumi zenyewe hujui Yohana.
Kwanza kesho ndio tutajua kwamba mjanja bila mshamba bila mjanja hainogi, au mjanja au ukijiona mjanja au umekaa na wajinga. Huyu hapa kaja kujifunza ngumi ila hajakuja kupigana. Kwa hiyo tutamfundisha kesho.
He's saying when it comes to boxing, you don't know anything. You are not anybody to him. You are not a lucky guy or you know nothing. You're just somebody who is stupid. That's what he said.
Yeah, we can see in the ring. Don't worry.
What round are you beating him?
He said,
What round? What round?
I can't tell, but I will stop him. This guy, I will stop him.
Knockout.
Yes, I will stop him, knock out.
Kiingereza hatujui lakini knockout tunajua. Ndio amesema atakupiga nayo. Haya, unamwambiaje?
Mimi amuombe Mwenyezi Mungu sana kwamba atanipiga knockout, lakini kikubwa mimi kuongea, yani maongezi sisi sio kipaji chetu. Sisi kesho mikono ndio itaongea, sio mdomo. Mdomo wake uongee.
I said talk as much as you want, my friend. Him, he does not know how to talk. He started talking when he was 15, but he started boxing when he was 4. So you are going to understand tomorrow what is the difference between 4 and 15.
Don't worry, I'm a national champion in Ghana, so I don't care what he's talking about. So when we enter the ring, the ring will show his power. So I'm not afraid of anything, anything, anything at all.
Mmemwelewa? Hamuogopi, anamfumua kesho. Kazi kwenu, face off ya mwisho, face off for the last time. Tomorrow we're going to see it in the ring. Makofi mengi sana kwao Wamba. Kesho kitanuka ndani ya City Hall Magomeni Sokoni. Asante sana champions.
We say what, say
Tutoe t-shirt tuje kwenye face off. Kilichotuleta hapa ni kazi moja tu. Vitu vingi vya kutoa. Kuna miwani pale, kuna mzula juu lakini umetulia, kuna vest moja kali nyeupe. Huyu naye huko anambia, wewe ndugu yangu, ngoja nikuonyeshe show. Unaona mbavu hizi? Swala sio mbavu, swala kidevu. Hatari, anamcheki, anamtesti, anamwambia wewe utanijua hiyo kofia kesho naigeuza hiyo. Ha, kampa busu, hey, kampa tena. Hey, kimeenda. Wewe, hey. Metulia. Hey, tatuchomoa mbavu hiyo. Hey. Jamani, hatari hatari. Anatoli ananyanyua mikono juu kuonyesha pambano hili lipo. Hey, makofi mengi sana kwao. Hatari sana. Hapa mambo ya Kiingereza kidogo yanakaa pembeni. Hatari, twende kazi wana, ndio huyo hapa Kadabra umemwona? Unajua maana Kadabra ni mtu wa mazinga ombwe. Kesho anakuambia atakufanyia mazinga ombwe utakuwa umuone ulingoni. Wewe unamwambiaje?
Awe mtoto mdogo sababu ni mwacha kwenye amacha kule miaka zamani sana ni mwacha. Ndio kwanza kaja kwenye professional juzi. Kwa hiyo nitamfundisha kazi. Mimi kaka yake, yaani mimi mkubwa wake. Kwa hiyo atulie, kesho tukutane ulingoni nimfundishe kazi.
Kaka, kaka umeakanyaga. Kaka mimi siongei sana. Sema umeparamia mbuyu kazani mchicha. Sikiliza mkali. Oh, umenyacha kwenye macha so sema so yule. Sema angalia kama umefanya mazoezi shinda ile. Ongeza. Si unajua, hayo mimi naona kangani tu.
Angani.
Kwangu sheria, umeelewa? Yaani kwangu mimi kupigana nao sheria sababu
Muangalie yeye.
imesha kwa nihusu ila nimeitaka yani kwa sababu mtoto anamuweza mwepesi kabisa. Yaani kama mkate na chai.
Sisi so wapinzani. Sema sisi tunashindana, afu tunapenda watu kama nyinyi. Asante sana.
Mbona kama meno ya bandia hayo? Na atoa kesho asubiri uone.
Angalia, usijambe jambe kwenye maji ukatoa maputo.
Jamani tena kabisa kesho mtu anasuguliwa. Mtoto
kautaka.
Asante.
DJ, let's go. Say, wait, say what, say what. Ding, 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 go way.
Asante, asante. Hold on. Tulia Temba kavua mapema kabla hajaambiwa, hivyo ndio inavyotakiwa. Haya, to face off hapo, face off, look at your opponent in the eyes and tell them that you're gonna kill them tomorrow. Mwangalie vizuri, anaangalia ambaye wewe hizo rasta kesho utakuwa kipara. Mwenzake anambia na mimi kesho utakuchuka rasta kwenye ulingo pale pale utayaona atakapokuwa. Mtoto mdogo. Haya, akageuka mbele, wananyanyuliwa mikono juu kuonyesha pambano hili lipo. Anatoli washike mikono juu, tuonyeshe watu hili pambano lipo. Yes, makofi mengi sana. Makofi mengi sana kwao. Safi sana. Tulia Temba. Kiswahili kinapanda kipande. You don't know where was East Africa mwanangu. How are you though?
Fine, how are you, sir?
I'm good. Have you ever been to Tanzania?
No, this is your first time.
How do you see it? Is it like Uganda or is it more than Uganda or is it the same as Uganda?
Uganda is a part of Africa. Tanzania is fine, but Uganda is better.
So you want to tell me if Uganda is better, even your boxers are better than our boxers?
We will see that tomorrow.
What do you have to tell your opponent? You've seen him. What are you going to do to him?
Oh, he's a fine boxer, but I'm better.
Anasema we ni boxer mzuri kwa sura lakini sio kwa kupigana.
Hiyo hela alokuja kuchukua ataenda kujitibia.
He's telling you, you shouldn't have come. The money that you are given for to fight him, it's better you take it to take you to hospital.
Words don't matter. Action. Tomorrow is the day.
Anasema.
Yeye kama kile kidonge cha kutuliza maumivu kinaitwa action. Haya maneno yeye hana.
Mwambie nashukuru sana kwa kunipa rekodi yake.
I think you understood, eh? In short, he's saying he's going to kill you.
Just wait and
Hawa hawana maneno mengi. Face off one more time before you go take your seat and see what tomorrow is going to bring. Jamani, makofi mengi sana kwao. Pambano hili lipo kesho kama kawaida, kati ya Kato Machemba na Boba Chui ya Temba all the way from Uganda. Tunaenda mbele.
Yes. Sasa wasiwasi. Say what, say what? Hey. Hey, say what, say what? Twende, say what, say what? Asante DJ, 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 DJ.
Yeah, huyu Isaac Masembe the Stinger. Anaingia hapo. Just take off your t-shirt. Ukiangalia naye the Stinger kama vile anatokea Mafia Boxing ya Uganda alivyoshine. Hatari, wanaangalia, anambia wewe kesho mimi nakufumua nywele hizo, twende kilioni na kusuka mabutu. Anambia mimi ndio nitakusuka wewe kesho kwa mara kwanza kabla hujakuona kusuka, mimi nitakusuka wewe. Anambia na hicho kidevu nitaking'oa mimi, utakoma na kimoja utakoma wewe. Inatosha. Tunyanyua mikono juu kuonyesha pambano hili lipo. Makofi mengi sana kwa bwana Lukman, ananyanyua mikono juu kusema kwamba pambano hili lipo kama kawaida, siku ya kesho wako tayari kuweza kupambana. Yes. Isaac, mambo vipi? Kiswahili, English?
English.
English. But you're from East Africa.
Ah, but I know English.
Even to say hi in Swahili you don't know.
Mambo vipi, poa?
Hey, good one, at least that. How many times have you ever been to Tanzania?
Never, this is my first time in Tanzania, but I've traveled other countries of East Africa.
Okay, so what do you have to say to all these people who come out to see you today?
I really thank you. I thank everyone who has come here. And I call upon you tomorrow to come watch me stinging your fire.
Anasema yeye anachoma kama vile yule nyuki. Anasema kesho atakuchoma wewe kama nyuki anavyochoma, ndio maana anaitwa the stinger. Yani anakusting ting. Wewe unasemaje?
Nyuki anachoma au moto ndo unachoma? Hebu muulize vizuri wewe.
He's asking you, between a bee and a fire, which burns the most?
No, you're gonna see tomorrow. You're gonna prove it tomorrow.
Anasema hilo utalijua wewe kesho, atakufumua utavimba kama umeng'atwa na nyuki.
Si watu kama sisi tunakula.
He says he's going to eat you like dinner.
No, you're gonna prove it tomorrow, my brother. I'm gonna sting you. I float like a butterfly and I sting like a bee.
Hayo maneno ni kama nani yule alikuwa anachezaga ngumi zamani, sting like a butterfly, nini like a bee, ndio anakuambia hivyo, atakuwa anakudonoa, anaruka, anakudonoa, anaruka. Mwisho akikudonoa umekaa.
Ni vigongo tu kwenda mbele, yani hiyo ndio imeisha.
It's going to bust your siwezi kumalizia, but it's going to bust your you know, that's what he's saying.
My brother, I'm telling you this. This is coming from the bottom of my heart. If you have someone at home, tell them to get you some warm water so that they can help you when you go back, because you're going to get back home hurt. I'm gonna hurt you.
Anasema mwambie shemeji andae maji ya moto kesho, ukirudi utakuwa unaumia kila mahali hadi kwenye sikio. Haya, to face off ya mwisho, anataka kummalizia.
Nataka nimfundishe kitu, sawa? Yeye kaja kukutana na mimi, sawa? Na mimi nimempokea yeye, sawa? Lakini nataka nimuoneshe kitu kimoja. Tanzania tukiacha science ya mchezo tunaizungumzia, si ndio? Kuna biriani ya mama. Unalijua biriani ya mama eh? Sweet boxing au vipi? Skills kutoka kwa kocha Tipo, kocha Hamis na wengine waliobaki. Skills kwenda mbele
We have a food called biryani, and biryani, we actually eat it on Friday. Have you ever had biryani? You should. So it's telling you, it's going to beat you sweetly like eating biryani.
My brother, I'm a teacher. I'm gonna teach you the sweet science of boxing. The sweet science of boxing. Come tomorrow, everyone, come tomorrow and prove what I'm telling you. Come in big numbers.
Haya, to face off hapo. Short tomorrow we're going to see a good boxing fight. Jamani, makofi mengi sana kwao. Tusubiri siku ya kesho.
Wanapeana mikono namna hiyo kuonyesha kwamba ngumi ni mchezo furaha pia. Vita na kuwa pale kwenye ring, lakini ikishaisha na kuwa ni mizuka.
Face off and see what tomorrow holds, my brother. Yeah. Mpelile, mpelile. Mpelile. Hakuna bado. Face off, face off. Yeah man. Anamwangalia anamwambia mtoto white wewe kesho nitakufanya uwe black. Anaambia wewe maji ya kunde ndio utakuwa white. Utajua kesho iko vipi. Anambia tulia my brother, I'll show you. Anambia wewe Small boy. I'll show you. Ananyanyua mikono juu bwana, ili pambano kesho lipo kama kawaida. Tutaona boxing nzuri kabisa. South Africa dhidi ya Tanzania. Yes, my friend, how are you?
I'm highly blessed, dog. I'm flipping happy. And I just want to say good afternoon to my Tanzanian brothers and sisters. Hey man, Mafia Boxing Promotion, damn, it's a big, like it is the biggest promotion I've ever seen with such beautiful decoration. And again, yesterday at the airport, I said, thank you, mama. I'm still saying it again. Thanks, guys. It's nice to be here.
Kaongea vizuri sana. Kwanza kawashukuru Mafia Boxing, makofi mengi kwa Mafia kwa kufanya kazi nzuri, lakini vile vile kamshukuru Mama Samia, boxer kwanza namuona kutoka nje, anamshukuru mama kabla hajapigwa au kupiga. Makofi mengi tena kwake, na anasema mambo yote ni mazuri. Now to business. This guy is the one you're going to fight tomorrow. What do you say about him? Do you think he's a good boxer? You've seen his fights, or what are you going to do to him?
I've been around. I've been around in boxing, trust you me, even though I come as a wounded lion, because hey, things happen in life, man. It goes like this. You can ask that boy, what he knows me very well. I've got a lot of good history with that boy. So coming back to my opponent, all that I can say is that I did watch his fight. He reminds me of one of my sparring partners years ago. He looks wonderful. I mean, he's a prospect. He's got age on his side. So I believe he's going to give me a good fight. And hey, listen, I'm ready for anything he brings. I mean, I've been boxing, man. Boxing is boxing.
Anasema kwamba ameshakaa sana ulingoni, ameshapigana sana, hata Chino anamjua, lakini anampa big up dogo kwa sababu anakwambia dogo, unaonekana vizuri, physique nzuri, umejiandaa vizuri, lakini kesho anataka kuonyesha kwamba yeye ni mzee wa siku nyingi na wewe bado bwana mdogo tu, atakufumua. Ndio ya mwisho alilosema.
Wa mimi ndo namwambia mavi hana mwiba, lakini ukiakanyaga lazima uchechemee.
Nimwambie hayo. You know when you eat, then the after product, he's saying that after product has nothing to say. So it's going to, it is hard to translate, but that is what he meant. Yeah.
Bro, like I'm going to repeat it again. I've been in boxing for quite some time, and I know different opponents. Physique can be this big and everything, but bro, I'm a very good boxer. I'm a very good boxer, despite what has been happening in my career. But boxing, it's in here.
Anakwambia wewe ndio umevimba kama nanili uliosema. Yeye ni mwembamba wa reli na kesho atakufundisha adabu, atakufumua kama SGR.
Wa bora kufa kuliko unyonge. Wa kamkubwa. Umeingia choo cha kike ndugu yangu, hapo ulipo akakanyaga sipo. Wamekei mwize mwe mnazi uvyegwa. Anike mwize mwe mnazi uvyegwa, maana na ugwe mnazia mpaka mshangae.
You know, what he said is that when you go to a public place, there's the gentleman restroom, there's the women restroom. You've entered the women restroom and it's going to do you bad.
Wow. Like, wow. But you know, when young kids come up, they've always got energy. So let him have energy, it's fine. In the ring tomorrow, you'll see another something different compared to what he's looking at now.
Kwambia nguvu ya soda, kesho tutafuta mlango ulipo kwenye ulingo.
Kesho ndio itafahamika nani aliyomnyakanga mpaka akapata madoadoa.
Hey, okay, first off for the last time. Kesho pambano lilipo, makofi mengi sana kwao. Nitawahoji baada ya pambano waliokuwa nasema yapi yamekuwa yapi, tutajua. Makofi mengi sana kwao.
We say what, say what? Hey. Say oi.
Namwangalia anacheka. Noli kama vile ana matatizo. Salmini naye anacheka. They're all smiling. It's good. Good to see people smiling, but tomorrow tutacheka. Alafu kama wanafanana kama ndugu hao, hebu wapigeni makofi kwa sababu wewe kama waendana hatari. Tunyanyue mikono juu ili pambano kesho lipo kama kawaida. Makofi mengi sana. Burudani tutaiona moja kubwa sana kati yao hao wawili. Tuanze sasa. Sasa hapa Kifilipino mimi.
Ehe.
How are you, my friend? Do you know a bit of English? Okay. English, huh? Okay. Akasema Kifilipino tuache, tungeongea naye lakini sasa tuongee Kiingereza. First of all, how do you feel that you've come to Tanzania? How were you received? Was it good in Tanzania or any challenges?
Very pressure and supportive fans this year. So many.
Anasema anawakubali wote, supporting fans mmempokea vizuri.
Wapigie makofi, anasema mpigie makofi kwa sababu yeye amekuja kuonyesha show. What do you have to say another thing?
I love Tanzania. All people.
Anasema anaipenda Tanzania.
Thank you for the support this boxing event.
Anasema amekubali, ameletwa hapa na anakuja kuonyesha show.
Thank you, Yakot Mama, for this promotion.
Akasema asante sana Knockout ya mama na hii promotion ya Mafia Boxing. What do you have to tell your opponent tomorrow? What are you going to do to him after saying thank you? Just
Tagalog? Kaya bukas gawin natin yung pinaka-best natin dalawa. Makikita niyo na lang po bukas ng gabi laban namin. I give something fight tomorrow night.
anasema mwanangu, usinichukulie poa ukaniona white mfupi nini na chekacheka na wewe, lakini kesho ikija nitakupanga nao na kuua asubuhi na mapema nitakumaliza. What you have to tell him? Unamwambiaje mpinzani wako?
Kazi kazi jamani, si kazi yetu ngumu, kazi yetu kupigana. Ya kikubwa tukutane kesho tuoneshe burudani. Kwa hiyo kajiandaa na mimi nimejiandaa, natumaini tutaonesha mchezo mzuri na watu watafurahi. Kwa hiyo tukutane kesho, mashabiki zangu, kazi kazi. Tunamshukuru sana mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, miaka 5 tena, kazi kazi.
He's saying that tomorrow is going to be a good fight. He respects his opponent, and we're going to see a good fight tomorrow. He wishes you the best and say thank you to our president and the rest, Mafia Boxing, for making this happen. Face off mara ya mwisho kwa ajili ya siku ya kesho. Makofi mengi sana kwao jamani. Wote wazee wa makapelo. Mimi nakwambia wanafanana. Ati. Anavaliwa miwani. Hatari sana, safi. Inaonyesha kesho shughuli itakuwepo. Asanteni sana. We can go and sit now. Thank you.